Haya haya, wadau wangu wa Travel with Amina and Family. Leo tunafanya upishi wetu wa mseto. Leo tunapika mseto. Nawasha jiko letu kwanza kama mnavyoona. Katika mseto wetu kunahitajika chooko. Hizi chooko unazichemsha kwanza. Unachemsha kwanza chooko. Nimeshazichemsha kwa sababu si unajua chooko huwa zinachelewa kuiva. Nimepima chooko zangu vikapu vitatu, na mchele wangu nimeuosha vizuri, nimechagua vizuri, nimeosha na wenyewe nimepima vitatu. Nina maji yangu nimepima pia maji, nimepima vitatu na nusu kwa sababu mchele inabidi uivie kwenye chooko. Tutakuwa na chumvi yetu, tutakuwa na nazi yetu. Jambo la kwanza, tunachukua chooko zetu tunazitia kwenye sufuria yetu kama mnavyoona hivi. Tunatia chooko zetu. Chooko kama nilivyowaambia nilishazichemsha ili kuokoa muda. Nishazichemsha chooko zangu ziko tayari. Baada ya chooko kuiva sasa natia sasa mchele wangu hapa, natia mchele. Natia mchele wangu kama mnavyoona, nimepima vikopo vitatu, mchele vitatu, chooko vitatu, nimeweka vyote viwe sawa. Unaona? Baada ya hapo, shatia mchele wangu hapo, natia chumvi. Chumvi uwe makini sana na chumvi, kwa sababu inaweza ukatia ukajikuta umetia chumvi nyingi. Chumvi yangu kama hivi kijiko kimoja, natia na maji. Unaona? Tia na maji. Maji kama kawaida unatia vikopo vitatu, hiki kimoja natia tena vikopo vitatu, lakini maji natia, nitatia maji ya moto kwa ajili ya kuweza kutengeneza mseto wetu. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Cha kwanza subscribe, cha pili gonga kengele, cha tatu like, cha nne share, cha tano sweet sweet comment. Wadau, weka sweet sweet comment ili uweze kujipatia mapishi yetu tofauti tofauti, safari zetu tofauti tofauti. Leo pishi letu litakuwa ni la mseto, tutapika mseto. Haya wadau, maji yangu kama nilivyowaambia nitatia maji ya moto. Maji yangu yameshapata moto. Yameshapata moto, ni vile vikombe vitatu niliwaambia, lakini inabidi mimine kwenye bakuli ili niwe na uhakika. Bakuli tatu hizi. Haya. Baada ya hapo nimeshatia mchanganyiko wangu wote, nimeshatia chooko zangu, nimetia mchele wangu, nimetia chumvi kidogo na maji. Nafunika, naacha sasa chemke kwa ajili ya kuweza kuendelea na upishi wetu. Naacha mseto wetu uchemke ili tuje kuendelea na process nyingine. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti za mapishi, za travel worldwide, tunatembea mnaona, kuonyesheni miji na nini. Basi ndio hivyo. Subscribe, share, like, comment, bonyeza kengele, sweet sweet comment. Tusubirie chungu chetu kichemke, lakini wacha niwaonyeshe inakuwaje baada ya kuweka hiyo michanganyiko yetu yote. Chakula chetu kinakuwa hivyo, tunasubiria sasa kichemke, kichemke, tuone mambo yanaendaje. Haya haya wadau, chakula chetu, mseto wetu wa leo ndio unachemka. Nataka niwaonyeshe ukiwa unaendelea kuchemka. Unaona kama hivyo, mambo ni mwake. Unaona unavyochemka eh? Chakula chetu kinachemka, tunasubiri kikaukie kama mnavyoona wadau, mambo ni moto, mambo ni mwake. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, mseto wetu umeshakauka maji ya kawaida. Sasa tunatia tui. Tui letu hili tunalotia sasa hivi ni lile tui la kwanza. Tunatia tui la kwanza. Tunatia tui la kwanza. Baada ya kutia tui la kwanza, tunaacha ichemke tena kama dakika 10 hivi. Tunaacha ichemke kama dakika 10 ili ile nazi ingie. Baada ya hapo, tutakuja kuendelea na mapishi yetu. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, tumeshasubiri kwa dakika 10. Tui letu lile la mwanzo ambalo tulitia imeshachanganyika. Kwa hiyo sasa hivi tunatia lile tui zito, tui bubu, tunasema tui bubu, tunatia tui bubu eh. Tunatia tui bubu kama mnavyoona, tunatia tui bubu letu na lenyewe tunaacha vile vile chemke vizuri kabisa tui bubu letu. Na ukitia tui bubu unatakiwa tu ukoroge koroge hivi juu juu tu, kwa sababu mseto wetu haukorogwi mpaka chini wote. Unakoroga juu juu na moto unapunguza kidogo, ili usije ukaungua. Koroga tu kidogo huku juu hivi kama hivi, kama unaugusagusa tu, sababu huu unatakiwa uje ukorogwe mwishoni, ndio unakuja sasa unauchanganya vizuri, changanya vizuri. Tunaacha tena chemke kama dakika 10 tena nyingine uchemke. Na kabla hatujaacha uchemke, nataka niwaonyesheni pishi wetu. Unaona unavyokuwa hivi, hapo ndo unachemka pishi wetu ndo uko hivyo kama mnavyoona. Tunaacha tena dakika 10 uendelee kuchemka na kuiva vizuri, ili tuendelee na prosesi nyingine. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, chakula chetu cha mseto kimeshakauka maji inavyotakiwa na tumeshapunguza. Sasa tunaanza kukoroga sasa, kuchanganya mseto wetu tayari kwa kuliwa. Mseto, bismillah, mseto uko tayari jamani, mseto kwa nguru mtamu, mseto kwa nguru mtamu. Bibi yangu alikuwa tuimbie mseto kwa nguru mtamu, mseto kwa nguru mtamu. Bibi yangu alikuwa anatuimbia hivi. Sasa sisi leo mseto wetu tutakula na mseto kwa mchuzi wa chukuchuku.
Kawaida umezoeleka pia mseto unafanywa mseto na mchuzi wa nazi wa samaki, lakini mimi leo wadau wangu wamesema hapana, sisi tunataka mchuzi wa chukuchuku. Kwa hiyo tutakula mseto wetu na mchuzi wa chukuchuku. Inabidi uchanganye vizuri kama hivi. Mseto wetu uko tayari. Mashallah, mashallah, mashallah. Kitu cha mseto. Mashallah, mseto wetu umetoka vizuri, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nikia alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kama mnavyoona, muona wadau, mseto wetu, mashallah, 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 alhamdulillah. Umeuchanganya vizuri kama hivi. Wow, mashallah, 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 mashallah. Mseto wetu umetoka vizuri kabisa kama mnavyoona wadau, kitu kimekubali. Kitu kimekubali. Mseto wetu ndio huo, unapendeza, ushawiva. Tunazima jiko letu, tunasubiri muda wa kula. Waonjaji wapo wananiambia sawa sawa, mambo ni mwake, tutakuja kula, tunaosubiri kwa hamu mseto tuje kuonja, tuje kuonja. Haya haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family. Pishi letu la leo tulisema tunapika mseto. Kama mnavyoona tumepika mseto wetu. Process ya kwanza tumechagua choko zetu. Baada ya kuchagua tukakosha vizuri. Baada ya kukosha vizuri tukazichemsha. Baada ya kuchemsha choko zimeiva vizuri na mchele wetu uko pembeni, tukakosha mchele vile vile tukauroweka. Baada ya kuroweka choko zilivyokuwa zimeshawiva, tukaweka mchele wetu pale. Baada ya kuweka mchele tukaweka na chumvi kidogo. Baada ya hapo tukaongeza maji kidogo kwa ajili ya kuviweka sawa. Baadaye tukaja tukaweka tui letu lile la kwanza kama mlivyoona, tuliweka tui la kwanza tukasubiri kwa dakika 10 vikachemka. Baada ya kuchemka, baada ya dakika 10 tukaweka tui letu zito, tui bubu. Baada ya kuweka tui bubu tukaacha lichemke vizuri, tukawa tumekoroga koroga kidogo juu ili tui lisikatike. Kwa hiyo baada ya hapo mseto wetu ndio huo, tunasubiri kwa ajili ya kuja kula. Mseto wetu leo tutakula na samaki, lakini samaki wetu leo tutapika samaki wa chukuchuku, ila upishi wa samaki sitauleta leo. Jinsi gani wale samaki wetu wa chukuchuku tulivyowapika. Leo tumeletea mseto, mtaona mseto, alafu upishi wa samaki mtakuja kuona wakati mwingine, lakini tutakula mseto na samaki mchuzi wa chukuchuku. Asanteni wadau, msisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Kishaingia hapo utaona content zetu tofauti tofauti. Cha kwanza subscribe, cha pili gonga kengele, cha tatu like, cha nne share, cha tano sweet sweet comment. Na wapenda wadau wangu wote mnaoangalia channel yangu, mnao like, mlio subscribe, mlio share, wallahi nawapenda, nawapenda, nawapenda. Karibuni kwenye channel yetu. Channel yetu tutawaonyesha vitu vya worldwide. Tunaonyesha mambo ya mapishi, tunaonyesha mambo ya travel worldwide, tunaonyesha mitaa mbalimbali ya sehemu mbalimbali ambazo tunasafiri. Tunasafiri Afrika, Ulaya, Amerika kama mnavyoona kwenye content zetu. Stay tuned. Usiache kusubscribe channel yetu, usiache kuangalia kila content yetu tunaokuja, na bonyeza kengele. Ukibonyeza kengele, kila tutakachokituma basi wallahi utakipata. Nawapenda wadau wangu, nawafurahia. Mwa, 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 mwa. Tusubirini wakati wa kuonja.
Wadau washafika, tunaandaa ili tuweze kuonja, tunaandaa meza, tutakuja kuona meza ilivyo. Mwah. Haya wadau, tusubiri. Stay tuned, usiache kusubiria. Stay tuned. Mseto. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family. Kama mnavyoona chakula chetu kiko tayari, mseto wetu na mchuzi wetu wa chukuchuku ya samaki. Na wadau wako tayari kwa ajili ya kufanya kuonja. Wadau wako tayari kwa ajili ya kuonja, na mimi vile vile niko tayari kwa ajili ya kuonja. Na mimi niko tayari kwa ajili ya kuonja. Okay. Kwa mseto wangu kama mnavyoona wadau, na mseto unavoliwa kama hivi, mchuzi wake humwagi kama unavyomwaga wali. Mseto mchuzi wake unaweka kishimo katikati. Ukishaweka kishimo katikati kama hivi, ndio sasa unakuja kuweka mchuzi. Nakwambia bebi amefurahia, anatamani tu haraka haraka apakuliwe ale.
I'm gonna see baby.
Na hivyo haya, nipakue mchuzi wangu wa chukuchuku kama mnavyoona,
Asante.
na samaki
Yeah.
wangu hivi. Naona mdau, mseto ndo unavoliwa hivyo, umeona? Haya mdau, niambie unaonaje chakula chetu, mseto wetu wa leo ukoje?
Mseto mtamu mashallah. Nimekolea nazi na kichuzi chake we, hatari. Jaribuni jamani, mkishindwa mwambieni awapikie, waalike mje kula. So yummy.
Yummy, yummy, yummy. Anaharibu. Yummy, yummy, yummy.
Sasa rudia. Nitie na kipilipili kidogo testa.
Kwa kweli mimi naongeza na mchuzi maana sio kwa utamu huu jamani.
Alafu kimchuzi cha chukuchuku kimepata nyanya chungu na kibamia.
Wacha we. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, kama mlivyoona mseto wetu uko mezani, watu wanakula, mdau wa kula, mmemsikia anavyosema chakula kikoje, amefurahia, bebi wetu amefurahia. Basi usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, na wewe uenjoy, uone ya mapishi, uone ya kutravel. Cha kwanza, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Utaona hizo content zetu. Kwanza subscribe, pili like, tatu share, gonga kengele ili uwe wa kwanza kupata content zetu. Alhamdulillah, namshukuru mamangu mzazi Bimoza, ndio upishi wake. Anasema watoto njooni mkae jikoni, mtakuja kunikumbuka. Wallahi leo tunafanya nini?
Tunamkumbuka.
Mwenyezi Mungu akuweke mahala pema peponi mamangu mzazi Bimoza, inshallah akuondolea adhabu ya kaburi, akulaze mahala pema peponi, akufanyie wepesi katika kaburi lako mamangu na babangu na dadangu pia Sister Moza, inshallah Mwenyezi Mungu awape kauli thabiti.
Amina. Amina.
Shukrani, asante sana wadau, nawapenda wote. Mwah.